Wa harusi, wazazi wa harusi, ushirikiano wetu sote umekuwa mzuri. Kumekuwa na amani nyingi, watu wamekesha bila matatizo, na hivyo ndivyo watu wanatakana waishi. So nataka niwashukuru nyote kwa hiyo kazi nzuri. Naamini ya kwamba hata wale ambao wanaserve chakula, tuendelee kuserve taratibu, kila mtu apate na kila mtu ataondoka tu kwa wakati wake. Otherwise nashukuru hata kwa camera people, kazi nzuri ambayo mmefanya. Hawa wa mama ambao wamesimamia high table naona wamefanya vizuri, na pia wakataji keki wamefanya vizuri. Mungu awabariki sana. Nimeona ushirikiano mzuri, tuendelee hivyo hivyo mahali kwengine kule. Kama unataka msaada wa Master of Ceremony, mimi napatikana. Tunakushukuru Mungu wetu, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu kiasi cha kwamba Bwana imekupendeza kwamba kila mmoja katika harusi hii Bwana akaweze kuwa mtulivu, akaweze kujitolea, akaweze kuwa jinsi alivyo. Ninabarikisha waharusi wetu, ninawafunika na damu yako takatifu Bwana. Wanapoondoka hapa kuelekea kule wanaenda, wacha Mungu ukaweze kuwatangulia gari zote ambazo zinaendeshwa na mwanadamu, lakini Bwana tunajua ya kwamba wewe ndio dereva mkuu.
Sikia hiyo harusi nzuri yake Emmanuel na Britney, gelegele basi. Sikia sauti ya Tom 002 na mtoto mwaminifu Brian Mwinga. Mola wetu mwema, twakushukuru siku ya leo, umetujalia afya njema na heri. Siku tuloisubiri hivi sasa yatimia, mwenye lake sasa abaki nalo mwenyewe. Manu wetu hivi leo anang'ara ng'ara jamani, na ua lake zuri si mwengine ni Britney. Tamanio la moyo wako Manu kweli umeshalipata, hivi ringa naye kweli huyo ndiye wako sasa. Hata wazazi baba Julius Mwinga na mama Janeti leo wasema karibu mkaza mwana nyumbani. Dada Sophie Masi Sara naye Naomi wafurahia, wamepata wifi si mwingine kweli ni Britney. Shangazi Sophie Mendara naye mwaziwe wampa pongezi kwa hatua nzuri muloitimiza watoto. Manu sasa ringa ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali mtwae goma rehu hiro. Manu sasa ringa ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali mtwae goma rehu hiro.
Hapa nyumbani, hapa ndio Belali hapa. Eh? Ili watu watanda Bakari kwa mama, karibuni nyumbani, eh? Karibuni nyumbani. Mimi nitaomba tu, hakuna mambo mengi, nitaomba tu. Fumbeni macho. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme wa amani, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwaminifu pamoja nasi. Tunakushukuru kwa siku njema hii Bwana. Naamini Bwana tangu haujaweka msingi wa ulimwengu huu, tulijua kwamba siku ya leo tutakuwa mahali hapa Bwana tukisherehekea harusi ya watoto wetu. Nakabidhi mikononi mwako shughuli hii Bwana, tulipofikia, najua kwamba ni mkono wako, na sehemu ambayo imebakia, naamini Bwana mkono wako utafanya kazi. Kazi ambayo iko mbele yetu Bwana, naamini kwamba utaingilia kati. Tunazokataa ni nguvu za giza ambazo katika maisha yetu na haribu mitihani katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru sasa kwa doria mahali hapa mchana, shika doria, usiku shika doria, na utakapofanya hivyo Mungu, sifa na utukufu itakurejelea wewe.
Enda Bwana kufungua Bwana ratiba ambayo iko mbele yetu, naomba ukapate kushuka na ukatembee na kutamalaki mahali hapa Bwana. Kila jambo, kila neno, kila tendo Bwana litakalofanyika mahali hapa kalibariki. Naamini Bwana katikati yetu na uko tayari kutuhudumia, na kila mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya neno au kwa tendo, Bwana ukamwajalie na kumbariki, na hafla hii ikabarikiwe toka juu mbinguni kuanzia mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi tunaomba, amen.
Wapendwa hawa katika maisha yao, si sahihi tu tukiona, bali hata kwa maisha yao wao peke yao watakuwa katika hali ya kushirikiana. Maana Biblia inasema kwamba kiburi huleta majivuno, bali hekima hukaa nao washirikianao. Tunahitaji tukaweze kuona ushirikiano wao, na hatimaye shughuli ni watu, na watu ni sisi, watu ni mimi na wewe. Ni vizuri kwamba tukaweze kushangilia, tuwe active sote tukisaidiana, maana ni furaha kwa ajili ya tendo hili ambalo Mungu amelifanya. So tutaomba maharusi wetu pamoja na wasaidizi wao wakaweza kusimama. Kama kuna huo wimbo basi wakaweze kuwekea, wakaweze kuja kitaratibu kabisa kwa shangwe tukiwashangilia, na hatimaye wakaweze kuja kushirikiana kwa ajili ya chakula yao ya kwanza.
Sikia sauti ya 002 kwa mtoto mwaminifu.
Haya, tuwashangilie basi, shangilia, shangilia, shangilia.
Mola wetu mwema, twakushukuru siku ya leo, umetujalia afya njema na heri. Siku tuloisubiri hivi sasa yatimia, mwenye lake sasa abaki nalo mwenyewe. Manu wetu hivi leo anang'ara ng'ara jamani, na ua lake zuri si mwengine ni Britney. Tamanio la moyo wako Manu kweli umeshalipata, wamepata wifi si mwingine kweli ni Britney. Shangazi Sophie Meng'ara na ewe mwazie wampa pongezi kwa hatua nzuri mloitimiza watu. Manu sasa ringa ringa naye Britney uliye wako. Manu sasa cheza cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali umtwae kwa marehemu hiyo. Manu sasa ringa ringa naye Britney uliye wako.
Wazazi Baba Ndunde na Mama Lausi waridhia, wamewapa radhi zao mkaishi kwa upendo. Kaka Isaac Wisdom Charles, Oscar Tifa naye Curtis, dada Vivian Lizzy naye kaka Manuel wafurahi.
Haya, maharusi wetu wamefika katika jukwaa lao la chakula, wakiandaa, wakitaka kuandaa chakula yao ya kwanza. So tutaona jinsi vile ambavyo mama ndani ya nyumba anapaswa kufanya. Kwa hivyo usiseme naenda olewa anapumzika. Ndoa ni majukumu, kunayo majukumu, wakaweza kushirikiana katika majukumu hayo, na hatimaye nyumba ile itakuwa ya baraka, kwa sababu nyumba njema inajengwa katika hali ya hekima, na katika hekima hiyo basi nyumba ile huthibitika. Kwa hivyo tutaomba bibi harusi wetu aweze kukagua jiko lako, nyumba iliyokamilika, majukumu ndio hayo yameanza. Tuombe kaweze kukagua jiko lako, kama liko sawa basi hatimaye majukumu yakaweze kuendelea. Haya, ndio huyo ameweza kukagua jiko lake, labda atatuambia kwamba iko sawa.
Haya, amesema iko sawa, shangilia kabisa. Harusi tunayo au hatuna? Naona mbona sasa ni bwaga tena. Amen. Basi ni wakati mzuri ambao tutaenda kuona jinsi vile alipokagua jiko lake. Tutaona vile watakavyoshirikiana katika kila jambo kwa ajili ya nyumba ile mpya ambayo imeundwa kwa ajili ya siku ya leo. Jambo la kwanza ni usafi.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa kutufikisha mahali hapa siku ya Jehova. Tunasema ni asante kwa ajili ya harusi ya keki ya Jehova. Tunapoenda kuikata na kukula ya Jehova. Wache Mungu ukaibariki na kuitakasa ikatufae kwa mwili na damu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen. Amen. Haya ndio hao wanashirikiana, jambo la kushirikiana katika kila jambo isiishie tu hapo, bali ikaweze kuendelea kwa ajili ya mambo na kushirikiana katika kila jambo, na maisha yao yataenda vizuri. Baada ya hapo basi, kuenda katika jambo hilo la usafi, tutaenda katika sehemu ile ya kushirikiana ni kwa ajili ya ukataji wa keki ama kuandaa chakula yao ya kwanza. Watashirikiana, tunasema kwamba wanashirikiana katika kila jambo, so wataendelea kushirikiana. Kata keki, kata, kata, kata keki, kata, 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 kata keki, lisha keki. Haya, ndio huyo anamlisha mume wake. Vigelegele basi. Haya, hatimaye anapomaliza huyo basi kunacho kinywaji pia.
Wewe, tokeni hapo.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, bado ungeniweza hai. Kupenda kutoka moyoni, you turn my mourning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani. Nakupenda kutoka moyoni, you turn my mourning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani.
Nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani. Nakupenda.
Hatimaye wamemaliza sasa.
Kwa kushukuru tu kwa ajili ya ule ushauri wao mzuri ambao waliwashauri tangu safari hii ianze ya ndoa hadi pale wamefika. Basi wapi vigelegele? Wapi vigelegele jamani? Vigelegele! Haya wazazi, wazazi basi mwe karibu pale ili nanyi muweze kupewa chakula chao cha kwanza. Ambacho chakula chao cha kwanza hawa maharusi wetu. Yeah. Haya pia mama pale naye. Mama yetu pia naye anapewa chakula chake cha kwanza. Haya bado wale wajomba. Wale wajomba. Kama kuna mjomba yeyote aweze kusonga mbele, aweze pia kupewa chakula kile ambacho mkaza mwana wao amekiandaa. Chakula wale ma aunties, wale wajomba pia pamoja na mashangazi. Alafu pia tusisahau kuna baba wa kiroho ambaye basi ameweza kuwalea vijana hawa hasa Emmanuel. Asante sana. Hawa walikuwa mashangazi. Mashangazi. Shangazi. Shangazi. Kwa kupata mashangazi ndio hawa basi wanaendelea kula, kupewa chakula cha kwanza. Asante sana mjomba. Kwa ajili hao sasa ni wajomba, wanapewa chakula cha kwanza ambacho basi kimeandaliwa na watoto wao Britney pamoja na Emmanuel, chakula chao cha kwanza maana wameingia katika mji huu. Hao ni mashangazi wanapewa chakula chao cha kwanza. Shangazi, asante. Pia mashangazi ndio hao bado wanaendelea, wanapewa chakula chao cha kwanza, mashangazi wanaendelea. Alafu pia kuna baba wa kiroho, alafu pia kuna yule ambaye ni somo. Somo wa mtu, Somomba. Pia naye aweze kupata chakula kile cha kwanza. Alafu msisahau baada ya mashangazi, baada ya mashangazi tu kuna baba wa kiroho pale na mama wa kiroho watapewa chakula. Alafu anakuja wale masomo. Lakini si masomo ni wengi tu, lakini yule mmoja tu ndo atapata, maana masomo ni wengi, wakina Gonzi ni wengi sana. Lakini yule mmoja tu ambaye ni mkubwa wetu ndiye atakayekula chakula cha kwanza, sisi wengine kula pilau. Asante sana mashangazi, ndio hao wanaendelea kula keki. Asanteni sana mashangazi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki basi kwa ushauri wenu, mmetupatia ushauri kwa vijana hasa Emmanuel. Mmemlea katika maadili mema. Ndio maana siku hii ya leo ameweza kufanya hivi tulivyofanya. Sio rahisi, sio wengi ambao wanaweza amua jambo hili. Asante sana mashangazi, ndio hao wanapewa chakula cha kwanza ambacho Emmanuel na pamoja na Britney wamekiandaa. Mashangazi, mashangazi, mashangazi. Kama kuna shangazi amebakia afanye haraka ili waweze kupewa keki. Alafu pia yule somo wa mtu, somo wa mtu asonge karibu pamoja na bibi yake. Alafu baba wa kiroho pia aweze kupewa chakula. Baba wa kiroho yuko pale, Pastor Randu pamoja na mama mchungaji Tafadhali Randu. Baada ya kumlea Emmanuel kiroho, Emmanuel naye ameweza kusema kwamba leo mchungaji, ninakulisha keki kwa manake basi umenilea vizuri nami nimeweza kufuata maandiko, nimeweza kuvuka daraja katika ile njia inayofaa. Asante sana Emmanuel Gonzi Mwinga. Mama pia naye anapewa chakula cha kiroho, chakula cha kwanza. Asante sana. Gonzi. Pale kwanza ni somo yake bibi harusi, ambaye sio mwingine ni Mbetsa. Alafu pia Somo Gonzi Chiswa mwenyewe, Bakari Chiswa aka Chiswa mwenyewe, pamoja na mama pale bibi yake Somo, ambaye sio mwingine ni Mwijeni. Asante sana kwa ajili ya chakula cha kwanza wameweza kulishwa. Tunaomba tu mtengeneze njia pale kwa bwana nyumbani kwa harusi.
Kuwapa watoto wenu, na hatimaye siku hii ya leo wameweza kuwavisha nguo, wamewapa. Haya, baada ya hapo pia kuna chairman wa harusi, na Mungu akaweze kuwabariki sana. Tunaomba pia couples. Haya, hao ni washauri wao ambao walibebana tangu safari ianze hadi leo. Siku hii ya leo tunashangilia ushindi kwamba wameshinda, ni kwa ajili ya ushauri wao. Mungu awabariki kwa kazi nzuri ambayo mmefanya.
Pale na zawadi ndio hiyo wanatoa. Tuwapigie makofi basi. Makofi kwao, tuwapongeze. Haya, tukitoka hapo, wale wanaowasimamia wazazi wao wa ndoa, basi nao wana zawadi na wangependa kuitoa mara moja.
Angalau mnaonekana. Lakini ndio kwetu hapo ndefu.
Haya, tungependa kuuliza wasimamizi wote. Asante Reverend, asante kwa kuweza kulea vijana vizuri, na asante pia kwa zawadi yako kwa bwana na bi harusi. Harusi basi ni zawadi hapa kupongeza bwana na bi harusi. Kipindi muhimu sana kupongeza bwana na bi harusi kwa kuwatuza, kuwapa zawadi. Na ikifuatwa kwa karibu kabisa na zawadi ya kanisa. Haya, naendelea na kipindi cha zawadi. Hiyo ni zawadi ya wamama wa kanisa, na kama mnavyoona wamejawa tabasamu, maana wameongezeka. Pongezi kwa bwana na bi harusi, zawadi kutoka kwa wamama wa kanisa. Tunapongeza bwana na bi harusi. Kwa karibu kabisa ni zawadi kutoka kwa kanisa Pefa Pendeza Church, ikitoa zawadi kubwa kabisa pale, wakisema pongezi, pongezi kwa ushindi wenu, na wakiwaambia vijana msiogope. Bwana wape neema na mjitahidi, mfanye kwa bidii, maana inawezekana. Wakipongezwa pale bwana na bi harusi kwa sababu ya ushindi wao. Kuna zawadi pale kutoka kwa mashangazi, wakipeana zawadi yao nzuri kabisa, akisema pongezi, pongezi bwana na bi harusi. Zawadi zinaendelea kumiminika pale, na kuna zawadi nyingine kutoka kwa anti pale akipeana zawadi sema pongezi kwa pongezi kwa ushindi. Asante sana, asante sana. Angalia picha pale mama, picha iko pale. Asante. Asante sana, pongezi. Zawadi zinaendelea kutolewa pale. Unaweza kuwa na senti ukaweka kwa bahasha ama ukawakabidhi pia, hiyo ni zawadi muhimu. Kwa hivyo chukua nafasi hiyo, usichelewe, maana muda hauko pamoja nasi. Tungependa kuna mjomba pale akipeana zawadi akisema pongezi wanangu kwa ushindi wenu. Peana pale Bahasha nzito kabisa ambayo imejaa manoti. Asante sana mjomba, asante sana. Tunakushukuru sana. Zawadi zinaendelea kupeanwa pale, zawadi nzuri kabisa zitakazomfaa bwana na bi harusi mara moja. Zawadi zinaendelea kuletwa pale, kusema pongezi, pongezi kwa ushindi wenu, kusema pongezi kwa ushindi wenu, pongezi, pongezi. Zawadi nyingine pale ikipeanwa kutoka kwa anti, sema pongezi, pongezi, pongezi. Tunazidi kuwashukuru wale ambao wana zawadi bado ziko mbali, songeni mlete hizo zawadi. Tunawashukuru, asanteni sana. Zawadi nzito hapo tolewa, kisema pongezi bwana na bi harusi kwa ushindi wako. Asante sana, asante sana. Naona anti pale pia akibariki watoto wake kwa zawadi nzito nzuri. Asante sana, asante sana anti. Na kuna mjomba pale pia akipongeza mwanawe bwana na bi harusi kwa zawadi nzuri. Ni nani yule ana bahasha? Kuna bahasha pengine? Kama kuna bahasha ziletwe, na kama hakuna kwa leo tukuruhusu usalimie bwana na bi harusi wakabidhi kile uko nacho. Ila ruhusiwa za bahasha zikiangaliwa, lakini jisikie huru pia kuja tu kupeana chochote kile. Asante sana, zawadi zinaendelea kutolewa pale, wakisema pongezi bwana na bi harusi kwa ushindi wenu. Pongezi, pongezi, pongezi kwa ushindi wenu. Sijui kama kuna bahasha zingeletwa hapa, zingesaidia. Asanteni, asanteni. Naona zawadi bado ziko. Tunaendelea na zawadi pale. Naona somo mwingine ametokelezea pale akipeana zawadi akisema somo, pongezi. Ndio hao bwana Nabii Moses Gonzi wakitoa zawadi nzito, zawadi nono pale. Tunakushukuru, tunakupongeza. Haya, kuna nafasi bado, na naona zawadi hapa ziletwe, ziletwe. Pongezi pale, pongezi, pongezi sana. Yes, tunakushukuru pia kwa zawadi yako. Basi kuna zawadi nzito pale ikipelekwa pole pole na kwa maridadi kuelekea kwa bwana na bi harusi, ishara ya upendo wao. Okay. Kuna bahasha hapa zimefika, basi unaweza kusonga hapa ukachukua bahasha ukaweka kitu ukambariki bwana na bi harusi, hata kwa matoleo ya kisenti, kifedha. Zawadi hapo zikipeanwa, wale wasimamizi, timu kubwa kabisa, wakitoa zawadi zao. Asante, asante sana. Haya, angalieni picha. Haya, asante sana, pongezi. Pongezi bwana na bi harusi. Naona pale kuna vijana wa Pefa Pendeza Church wakileta zawadi kubwa, wakisema pongezi kaka, pongezi brother, pongezi sister. Bwana na bi harusi wakipongezwa kwa zawadi nzito sana, wakisema God bless you, Mungu awabariki. Kuna vijana wadogo wasimamizi pale, naitwa Page Boys, eh? Wakitoa zawadi yao na wakisema pongezi bwana na bi harusi. Ndio hao Kwa maridadi kabisa, wakipose na kupiga picha nzuri. Haya, tunaendelea, hatujafungia mtu yoyote nje, kuna nafasi bado ya kuweza kupeana zawadi, na kuna kina anti pale wakipeana zawadi yao nzuri. Zawadi zinaendelea kumiminika, zawadi zinaendelea kumiminika.
Sikia hiyo harusi nzuri yake Emmanuel na Britney, vigelegele basi. Sikia sauti ya Tom 002.
Haya, zawadi zinaendelea kumiminika pale.
Mwaminifu. Mola mwema twakushukuru,
Pongezi, pongezi. Kuna bahasha hapa unaweza kuchukua na ukaitumia kupeana zawadi yako.
umetujalia afya njema na heri, siku tuloisubiri
Bado bahasha ziko, pongezi pale. Mama akipeana zawadi yake, bahasha nzito. Mungu akubariki sana, asante sana. Hapo kuna dada yetu mkubwa wa bwana harusi pamoja na
lake zuri si mwengine
shemegi pale wakipeana zawadi yao nzuri, wakisema pongezi, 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 pongezi kaka.
hivi ringa naye kweli huyo
Bado bahasha ziko, bado bahasha ziko, unaweza kuchukua na kuitumia sasa hivi. Asante sana shemegi na dada yetu pale kwa kumtuza bwana na bi harusi. Zawadi nyingine kubwa pale ikipeanwa, bahasha nzito. Asante sana, asante sana dada kwa zawadi yako. Naona pale vijana wasichana pale peana zawadi yao kwa maridadi kabisa, wakipongeza bwana na bi harusi. Asante sana.
Cheza naye Britney usiogope, sisi wazazi ushakubali mtwae kumarehemu.
Haya, zawadi ndio hizo bado zinaendelea kuletwa. Usikawie, tunaelekea kumaliza. Zawadi nzito pale nzuri, zawadi maridadi kipeanwa pale. Pongezi bwana na bi harusi. Kuna bahasha hapa ziko, unaweza kuichukua na ukaweka kitu na itakuwa ya baraka.
Wazazi baba ndume na mama Lausi
Asante na pongezi,
wamewapa radhi zao mkaishi kwao.
pongezi pale. Zawadi bado zinaendelea kumiminika
Isaac Wisdom Charles, Oscar Tifa naye Curtis, dada Vivian Lizzy
pale, anti akileta zawadi akisema asante na pongezi, akisaidia sana bi harusi na vifaa vya maji.
kuwa si
Asante, pongezi, Mungu abariki.
Tujalia afya njema na heri, siku tuloisubiri sasa
Haya, pongezi, pongezi, pongezi zinaendelea pale,
abaki nalo mwenyewe.
pongezi zinaendelea kuvuma na zawadi zinaendelea kutolewa, na tunawazidi kuwashukuru.
Mwengine ni
Kwa kipindi cha zawadi hatujafungia yeyote nje. Kuna bahasha hapa, unaweza kuwa wa baraka kwa bwana na bi harusi,
mwana nyumbani.
kuwa wa baraka hapa. Mungu awabariki sana bwana na bi harusi, wakiwatuza bwana na bi harusi leo, wakisema pongezi, pongezi, pongezi. Tunawashukuru wakikabidhi zawadi yao pale kwa bwana na bi harusi. Haya, wakisema pongezi, pongezi, pongezi.
Waridhia, wamewapa radhi zao mkaishi kwa upendo.
Asante sana.
Kaka Isaac Wisdom Charles, Oscar Tifa naye Candice, dada Vivian Lizzy naye
Okay. Asante sana mchungaji, asante dada Mbuche. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana, tunawashukuru.
ila dada tutakumisi, mkaishi kwa upendo na baraka ziwaji.
Asante sana. Haya, zawadi hiyo, zawadi inaletwa pale ukisema pongezi bwana na bi harusi.
Si wazazi tushakubali mtwae hero.
Asante sana. Asante sana. Kuna bahasha hapo bado.
Manu sasa ringa, ringa naye Britney ndiye wako.
Bahasha bado ziko.
Sikia hiyo harusi nzuri yake Manuel na Britney, vigelegele basi. Sikia sauti ya Tom 002 na mtoto mwaminifu Brian Mwinga. Mola wetu mwema, twakushukuru siku ya leo, umetujalia afya njema na heri. Siku tuloisubiri hivi sasa yatimia, mwenye lake sasa abaki nalo mwenyewe. Manu wetu hivi leo anang'ara ng'ara jamani, na ua lake zuri si mwengine ni Britney. Tamanio la moyo wako Manu kweli umeshalipata, hivi ringa naye kweli huyo ndiye wako sasa. Hata wazazi baba Julius Mwinga na mama Janeti leo wasema karibu mkaza mwana nyumbani. Dada Sophie Masi Sara naye Naomi wafurahia, wamepata wifi si mwingine kweli ni Britney. Shangazi Sophie Mendara naye mwaziwe wampa pongezi kwa hatua nzuri muloitimiza watoto. Manu sasa ringa, ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza, cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali mtwae goma rehu hiro. Manu sasa ringa, ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza, cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali mtwae goma rehu hiro.
Wazazi baba Ndune na mama Lauzi waridhia, wamewapa radhi zao mkaishi kwa upendo. Kaka Isaac Wisdom Charles, Oscar Tifa naye Katis, dada Vivian Lizzy naye kaka Manuel wafurahi. Japokuwa sio mbali, ila dada tutakumisi, mkaishi kwa upendo na baraka ziwajie.
Manu sasa ringa, ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza, cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali mtwae goma rehu hiro. Manu sasa ringa, ringa naye Britney ndiye wako. Manu sasa cheza, cheza naye Britney usiogope. Sisi wazazi tushakubali mtwae goma rehu hiro. Aha, sikia hiyo solo saxo. Wapi Manuel na Britney? Harusi nzuri walai. Wapi Wisely, Kaka Harun, Steven Kuta na Jackson Kuta, Rankis Chula na Onesmus Dudu, wote wanawapongeza kwa hatua nzuri.